Dada vipi mambo? Madada vipi mambo? Poa. Hiyo poa mnatakiwa mjibu nyie. Captain J, leo nimetinga pande fulani hivi za Sinza kuja kupiga story na madada kipande hiki cha Sinza. Na leo naenda kuuliza swali moja tu Captain J, kwamba kipi bora? Na wauliza madada, kipi bora? Kufanya mapenzi kabla au baada ya ndoa? Nataka kusikiliza majibu yao. Captain J, itakuwa kazi yangu kuwashikia hiki mic tu, kuwasikia sauti yao wanasemaje. Kaa tayari kupata majibu ya kina dada wa kipande hiki cha Sinza. Mimi ndio hivyo mdogo mdogo naenda. Captain J, yeah.
Okay, kufanya, okay, kwa sababu, okay, kwangu mimi naweza nikasema it's good tufanye kabla ya marriage for the following reasons.
Okay.
Reason ya kwanza, sasa hivi watu wanatumia, kuna artificial issues nyingi sana ambazo zimekuja. Alafu unaweza ukawa so loyal, ukawa, okay, tuseme like too religious.
Yeah.
Sisemi kwamba kuwa religious ni vibaya, lakini unaweza ukawa religious sana na unaweza kuta unamuoa mtu, Wakenya wanasema kamjulu kanakuwa.
Yeah.
It's true, it's true.
Yes, ndio nafurahi.
Unaenda in bed and you are like, what? Hivi vitu ni kitu gani hiki? Unaona? Hapo umeshafunga ndoa, ushalipiwa mahari, ushatambulishwa kila kitu. Kukimbia pale inakuwa ni ngumu. Na kwa Afrika ingekuwa wazungu mnaoana kwa contract mnaachana.
Lakini tukirudi kwa dini yetu sasa, wanasema ukifanya kabla ya ndoa unazini.
Lakini sisi ni Waafrika sasa. Ni dhambi.
Unafikiri tunapingana na dini zetu?
Si mambo ya kupingana. Si hatupingani na dini. Kwa sababu hata sometimes you are being advised kwamba unachukua, okay. Kwenye philosophy kuna wanaita less evil.
Yeah.
Less evil ni gani? Sisemi kwamba kufanya ukiwa kabla hujaingia kwenye ndoa ni kitu right, lakini ni effect gani ambazo tunapata? Unamuoa dada mzuri, binti mzuri, lakini she's zero in that. Ama unakuta she's hollow, wazungu wanasema hollow, you know, hollow. Kwa hiyo
Huo ndio ukweli wake bwana dada. Kwake yeye kufanya ni kabla, ili aone kama kuna mbivu au kuna mbichi. Ndio ukweli wake. Nashukuru sana kukutana na wewe dakika Victoria.
lakini si advice mtu afanye kabla. Kwa hiyo wewe amua chochote ambacho kile kwako ni kizuri.
Huo ni ukweli wake.
Yes.
Asante sana.
Asante sana, asante sana John.
Shughuli njema bwana.
Anashukuru sana.
Bwana, mimi nimefarijika sana na majibu yake. Nafikiri na wewe utajifunza. Haja kuadvise wewe ufanye kama alivyo yeye. Wewe unaweza kujua ukifuatana na dini yako ni wewe, ila kwake yeye hilo ndo jibu lake. Asante sana. Bado tunaendelea kupiga story na wengine. Fresh.
Mi kwangu naona baada ya ndoa.
Wow, fantastic. Kwa nini baada ya ndoa wewe?
Ah, unaona tu muonekano wangu.
Wewe ni dini gani?
Muislamu.
Ah, Muislamu. Muislamu, lakini sheria zetu tunasema ukifanya mapenzi kabla ya kuoa umezini. Na ukiuziwa mbuzi kwenye gunia inakuwaje? Eh? Ukweli wake yeye ni baada ya ndoa. Na mimi nimeuliza swali moja tu, akiuziwa mbuzi kwenye gunia itakuwaje? Mimi sikuangalia, naangalia huko. Eh?
Ah, inakuwa mistake tu imetokea.
Hiyo ni mistake imetokea, ila ukweli wake yeye ni baada ya ndoa. Taendelea kupiga story na kuwasikiliza wengine. Huu ni ukweli wake yeye Malaika. Dada mrembo sana kutokea Sinza. Malaika, nimefurahi kuongea na wewe.
Ah, kwa karibu.
Haya, bye. Mwenzako siwezi kupiga naye story pia? Bwana, usifanye. Hili bwana imevamia ofisini kwa watu. Hii yote tu kuendelea kupiga story na wadada na warembo hawa kutokea mitaa ya Sinza. Hapa tumeingia saloni moja hivi ya kibabe, unaona kama wadada wako busy na shughuli zao. Lakini mimi naanza kupiga story na mmoja wao. Dada, mimi kwa jina naitwa Captain J, wewe sijui unaitwa nani?
Jamila.
Jamila. Anaitwa Jamila. Dada Jamila, mimi leo napiga story, nauliza swali moja tu. Hivi kwako kipi bora? Nataka kujua ukweli wako wewe, ukweli wako wewe. Sababu hata kule motoni utaenda peke yako na peponi utaenda peke yako. Kwa hata ukinidanganya mimi ndakubali, ila Mungu anaona. Anauliza swali moja tu kwako, kipi bora, kufanya mapenzi kabla au baada ya ndoa?
Kabla.
Wow, kabla eh? Huo ndio ukweli wake yeye, hajadanganya kwamba bora kufanya kabla. Hivi kwa nini kabla labda?
Ah, mi ndo hivyo tu.
Ndio hivyo tu. Hauna jibu lingine?
Eh. Yaani mpaka nakuja kufanya mpaka nakuja kuolewa na huyo mtu inakuwa labda nishatoka naye kabla hajafunga ndoa na mimi. Yaani inakuwa nishafanya naye mapenzi kabla hata
Hivi unafikiria sababu labda wewe kabla kukuoa ufanye mapenzi na kwa kwako au kwake? Nani atamshawishi mwenzie hapo kabla kufanya kabla?
nini?
Sababu si umeniambia mpaka akuoe atakuwa mtakuwa mshafanya, kwamba nani atakuwa amemshawishi mwenzie?
Yeye. Eh. Eh. Wote tumeshawishiana.
Huo ukweli wake kwamba wote watakuwa wameshawishiana kwamba mpaka wanaenda kuoana tayari. Nyie mnaochelewa chelewa Kiuziwa mbuzi kwenye gunia shauri yenu. Asante dada Jamira bwana. Lakini dini hairuhusu kufanya kabla. Ngoja nipige story na dada mwingine hapa jirani yangu bwana.
Mi naona kabla,
Kwa nini kabla?
kwa sababu ili muweze tu kujuana kiundani zaidi ni vizuri zaidi, kwa kutokana unaweza ukaolewa na mtu umjui yupoje.
Lakini tunakiuka vitabu vya dini eh?
Kuna ndiyo, lakini bora kwa sababu dunia yenyewe sasa hivi imeisha.
Bora kumjua mtu kabla kwa sababu dunia yenyewe imeisha. Ni maneno ya dada Fatuma. Kwa hiyo kwake yeye kabla ya ndoa. Mambo yako sema mpaka unasubiri ndoa, hataki kuuziwa mbuzi kwenye gunia eti. Asante dada Fatuma, huo ndio ukweli wako. Jamani mwingine ni mmoja nani? Mama hapa eh? Eh, mama Msusi. Bwana wengine wako busy ndugu yangu, ila kwa wawili tuliowahoji inatosha sana. Jamani mimi nimefarijika, kazi njema.
Baada ya ndoa, kwa mtazamo wangu mimi ni kwenye ndoa ndo halali na ndio vizuri kufanya mapenzi baada ya ndoa. Yaani kwenye ndoa.
Uogopi kuuziwa mbuzi kwenye gunia? Wenzio wengi wanasema wanaogopa kuuziwa mbuzi kwenye gunia.
Hapana, ni kujiamini tu. Kwa nini uzue mbuzi kwenye gunia wakati ukiwa unajiamini? Eh?
Kwa mfano sasa umeingia kule imetokea, unakuta jogoo yule wa shamba wiki mjini.
Hata kama ingekuwa kabla ya hapo ukakuta hivyo, nini kinatokea? Eh? Kwa hiyo ni kujiamini tu. Mapenzi haijalishi ni hiyo tu. Eh.
Mwendo ni kujiamini, mapenzi haijalishi hiyo. Dada akasema yeye kwake ni baada ya ndoa. Kwa hiyo nyie mnaofanya kabla ya ndoa, shauri yenu. Huyu dada afungani na upande wenu. Nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante kwa kunisikiliza eh.
Asante.
Umependeza bwana, nilisahau kukusifia na miwani yako. Fresh cameraman wangu bwana. Mke mwema anatoka kwa Bwana, nimemwomba Mungu na ngojea mke mwema. Sisi wa baba au wanaume ndo tunaimba hivi, ila mama wana staili yao ya kuimba. Leo ulikuwa na mimi Captain J, nafikiri umejifunza kutokana na swali langu nilikuwa namuuliza leo. Kwa wewe utajifunza kwamba kufanya kabla au baada. Huyu ni Captain J. Kuendelea kupata mfululizo wa vipindi vyake, subscribe channel yake ya YouTube, like na share, ila usisahau kubonyeza kikengele ili kupata mfululizo wa vipindi ambavyo Captain J kila siku atakapokuwa anaachia katika channel yetu ya YouTube. Nakupenda sana Mtanzania, asante kwa kuniangalia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Captain J ndo naondoka Sinza hivi.